Jina la Yesu. Wewe ninaomba Bwana akupe moyo wa shukurani. Inua mkono, sema Bwana nipe moyo wa shukurani. MC Josee, kwa dakika chache, kwa sababu sina time mrefu, wacha niseme hivi. It is biblical, it is scriptural to do a Thanksgiving celebrations. Ni Biblia, sio kujionyesha, ni maandiko. Mtu akipata ushindi kufanya sherehe, sherehe ya asanti ya shukurani. Niruhusu nikupatie two examples in the Bible ya watu ambao walipewa ushindi na Mungu, walipewa baraka na Mungu, wakafanya sherehe ya Thanksgiving. So sherehe ambayo tuko nayo hapa ya MC Josee iko kwa laini ya Biblia. Mtu akifanyiwa mema na Bwana atengeneze sherehe. Angalia mtu jirani yako, mle sherehe yako ni ya lini? Mwambie hivyo MC, nimesikia ameuliza hapa nyuma, nimesikia ameuliza sherehe yako ni ya lini by the way. Angalia mtu muulize sherehe yako ni ya lini by the way. Na mchungaji Waiguru anaweza kuambia, utakubaliana na mimi ya kwamba mambo ya kuvunja watu moyo duniani ni mengi kuliko ya kutia mtu moyo. Wona kaundu kanini kangĩgwĩkĩra hinya, ĩkĩra rwĩmbo, weka sherehe mahali ambapo Bwana amefanya vizuri. Dunia hii watu wa kuvunja moyo, mambo ya kuvunja moyo ni mengi kuliko yale ya kutia moyo. Ukipata kitu kimoja kimekupatia furaha, wewe furahia Bwana, weka sherehe. Wacha nikupatie sherehe mbili hapa kwa Bible. Sherehe ya kwanza, Samueli wa kwanza chapter number 18 verses 6 to 7. Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 6 inasema ni wakati Daudi aligonga Goliathu. Watu wote walikuwa wameshindwa kupigana na Goliathu, lakini Daudi akaja akapiga Goliathu na akakufa. Bible inasema and they came coming home when David returned from striking down the Philistine, the women came out of all the cities of Israel singing and dancing. Ngai arathimage atumia. Atumia meku, Ngai arathimage atumia. Reke njuge rĩngĩ, Ngai arathimage atumia. Ona ati arĩ wa maendeleo ya wanawake arĩ haha. Bible inasema wanawake ndio waliungana. Wakati Daudi walipigana vita na wanaume, lakini wakati wanaume yeye alishinda, wanaume walienda, lakini wamama wakatengeneza sherehe, wakaanza kuimba wimbo inaimbwa na and dancing to meet King Saul. They were head turbulence with songs of joy, with musical instrument. Ndio maana sherehe lazima iwe na wamama, iwe na vigelegele, iwe na vyombo. We watu wa vyombo, gusa. Wachani kuinua mikono, mikono yenu si vyombo. Gusa kitu inakaa kiombo. So sikiza scripture inasema wamama walishikana wakidance na wakiimba, wakienda kwa Saul wakiwa na furaha na vyombo vya muziki. And the women sang and said with a celebration, Saul has struck down his thousand, but David has struck down 10,000. Ate Saul arĩ kũgũithia ngiri, no Daudi arĩ kũgũithia makiri ma makũmi. Your enemies are silenced. Sijui kama unajua kuna watu wanasema huyo hakuna mahali anaenda, huyo hakuna mahali atafika. Wacha nikwambie, utafika, na ukifika hapo waliofikiria hawezi watanyamaza. Ndamuhoera andũ arĩa mamũthũire, arĩa moigaga mũtigatuĩka kĩndũ, marotumio tũnua twao nĩ Jehova. Bwana akusaidie, you succeed and they will be silenced. And that's part of my policy in life. I don't major on negativity. I don't major on what people say about me. Ona ũngĩkira uge pastor ũcio ndarĩ kĩndũ agatuĩka. Pastor waigua ndoka gũkũ, na ũyũ arĩ kanjũra hĩndĩ ĩyo. Kanitha ĩno ndaheirwo ĩna acirika anana. 1, 2, 3, 8. Magatĩra atatũ, tũgathoma atano. Ninahubiri nasema walio nyuma. Mke wangu tukienda nyumbani anauliza, nĩ ogwĩraga me thutha. Na tũrĩ o haha. Mpaka mke wangu ananiambia wacha kupiga sauti kubwa, tuko wachache aliokaona tu tigo tindokianĩrĩra. But I believed hata pastors wengine ambao ni marafiki wangu sana hata leo walikuwa wananiuliza na ũrahunjia gĩthaka-inĩ, maana walikuwa wanaona niko kwa kichaka.
No niĩ ngĩũmĩrĩria, ngĩĩkĩra hinya. Rĩu ũmũthĩ ona amwe ao nĩ mokire na gũkũ tũkoragwo gĩthaka-inĩ. We ndinauga mũndũ no we nĩwe ũrathũkia. Blessed be the name of the Lord. Ninakuombea Bwana akupatie neema ya kufaulu katika maeneo ambayo Mungu amekuweka, ili maadui wako wanyamazishwe. Number 3, when you succeed, you are celebrated. You will never be celebrated if you don't succeed. Mwathani akumio. Na tukire gũkũ MC Jose because you have been persistent, consistent all these 20 years doing the MC work. Mukiambĩrĩria MC gũtiamenyekaga MC nĩ ndũĩ. But right now, at I still remember in the last government, where ndio ulifanya kuformiwe a department in the Laikipia County government ambayo iko na department ya protocol na MC. Na hata leo kuna mmoja ambaye na anafaa kuwa hapa. Kiarie anakulia hiyo platform uliweka.
Absolutely.
Sisi Abia Kiarie anatajwa hapa. Anafaa kuwa hapa. Kwa sababu kama huyu hakupeana platform hiyo, yeye hangepata kazi leo. So we have come to celebrate MC Jose kwa sababu yeye aliweka laini, akaamini hata kama hana jina, akaanza kuendelea, and today we come to celebrate him. Nigana mekuga tukenerere mundu uyu wa Ngai. So wamama nisaidie, niinueni mikono hivi wamama hivi. Tuseme gemitano, we have come to celebrate him. One to go.